Muhammad. Good evening, all Muslims and non-Muslims. This is the continuation of Politics Part 9. Yes. Politics Part 9 will describe the pillars of democracy. Siasa part ya tisa itaelezea nguzo za demokrasia. Yes. So, democracy in this world, in Africa, in Europe, have four pillars. More than seven pillars of democracy. Yes. The first pillar of democracy, nguzo ya kwanza, kumbuka, ili kitu kiitwe nguzo, manake hicho kitu kisimame, lazima kishikiliwe na vitu gani? Yes. Like buildings, kama majengo yana nguzo. Yes. So even in politics, in democracy, there are pillars for a nation to have good and realistic democracy and not idealistic democracy. Remember that very sad story. Majority of nations, including Tanzania, democracy is not fulfilled effectively and efficiently based on its pillars. Demokrasia ya nchi nyingi za Kiafrika haipo. Yes. So nguzo ziko kama ifuatavyo. First pillar of democracy is rule of law. Yes. Sheria. Kwenye democracy kuna sheria. Rule of law. Yes. In rule of law, yeah, in short summary that no one is above the law. Hakuna ambaye yupo juu ya sheria. But very sad story, majority of politicians, they exercise their powers as if they are above the law. Wanatumia madaraka kama wako juu ya sheria. Very sad. I will describe in deep, elezea kwa undani nikiingia season 2 ya case study ya taifa letu Tanzania. So this is a short summary, but season 2 we describe in deeply Tanzania, our nation, our beloved nation, as a case study, kama nchi ya kusomwa juu ya demokrasia. Je, demokrasia ipo Tanzania au haipo? Yes. That's the rule of law. Second is free and fair election. Yes. Hapa sasa uchaguzi huru na haki. Uchaguzi huru na haki hauna vikwazo vyovyote, hauna machafuko yoyote in democracy. So hiyo ndo short summary about chaguzi free and fair election. But this part will be explained later on in season 2 based on Tanzania. Yes. So second pillar is, nguzo ya tatu ni kwamba there must be multi-party system.
Lazima pawepo na mfumo wa vyama vingi. Hiyo ndo demokrasia. Na mfumo wa vyama vingi unatakiwa uhuru, isiwepo chama kimoja kinakandamiza chama kingine. No, demokrasia iko hivyo. Kila chama kina haki ya kushiriki uchaguzi bila kikwazo chochote kwa kuwepo na chama pinzani, chama kikuu. Haitakiwi hivyo abadan, aslan. Hiyo ndo multi-party system that is realistic, not idealistic. Fourth pillar is, yes, there must be separation of power. In separation of power in Tanzania, there must be executive, baraza la mawaziri, there must be judiciary, mahakama, and there is be parliament members, parliamenti, bunge. Hii ndio mihimili mitatu ya serikali kwenye demokrasia. But kila mhimili unatakiwa uwe independent kumcorrect na kumnyosha mwenzake na sio kukandamizwa. Yes. So the executive should not control the judiciary. The same applies. The judiciary should not control interact with parliament. That's separation of power. Fifth point. Point ya tano ya nguzo ya demokrasia kwenye hapo hapo kwenye separation of power, there must be check and balance of power. Check and balance inamaanisha kwamba nguzo moja ikikosea, huyu anamrekebisha, serikali inanyoka. Yes, but majority of African nations who seemed to exercise democracy, they do not do so. Hafanyi hivyo. Yes. That is fifth. Sixth point is there must be the pillar of democracy. There must be transparency and accountability. Kiongozi lazima awajibike ipasavyo na si kuendana na maslahi yake na si kujiona bora kwamba ameshika madaraka is all of others, yuko above all others. Haitakiwi hivyo. Kushika madaraka usijione uko juu ya wengine, but you are just on that position to direct others peacefully and harmony, uongoze wengine kwa upole, kwa uadilifu. Yes, the last point is, point ya mwisho and ya muhimu sana in democracy is equality and equity. Uadilifu na usawa inatakiwa uwepo kwenye nchi yoyote inayokuwa na demokrasia. So by doing so, usawa nini? Usawa unatoa kitu kwa ulinganifu, huo ndio usawa. But equity ambayo ni uadilifu, uadilifu unatoa kitu kulingana na uzito. Mfano, mbunge na dokta, nani anafanya kazi ya kuumiza kichwa sana? Simple question answer is ni daktari. But why the salary of doctor are less than the salary of parliament members? That is nonsense. But in God's power, all of this will be collected in our beloved government and Dr. Samia Suluhu Hassan, inshallah. Mungu ambariki sana. Amina. Hiyo ndo end ya session yetu ya Pillars of Democracy, nguzo za demokrasia. Barakallahu fik.